Mbona nimesikia harufu ya maokoto leo? Leo ni siku njema. Mganga Kisogo. Mganga Kisogo leo. Mganga Kisogo. Mganga Kisogo. Mganga Kisogo. Mganga Kisogo.
Na pressure.
Niko hapa. Umefika muda mwafaka. Ninachotaka kukwambia ni kwamba hizi kesi zote tunazoziona zinaendelea zinasababishwa na mwenyekiti. Kuhusu ubakaji, si upotevu wa mtoto, hayo yote hapo anahusika mwenyekiti. Hapo unavyoona sina ulinzi. Silaha yangu nimeisahau kwenye ndoo. Hivyo basi, naomba unizime silaha yako. Naomba unisaidie kitu kimoja. Najua kesi yako inahusiana na Bwana Lasi, upotevu wa pesa. Nataka unisaidie kitu kimoja. Nenda pale kwa mchungaji upeleleze huyo mtoto amefikaje fikaje mpaka pale. Alafu kisha uniletee majibu. Tumeelewana?
Usijali afande.
Fanya hivyo.
Na pressure, vipi nimekukosea?
Ndio kijana, umekosea.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Umekuja kinyume na sheria. Unakujaje kama uko kwenye geto lako?
Kumbuka mimi ni mwenyekiti wako. Ukinivuruga na kuvuruga. Mimi msimamizi wenu. Hata nimekukosea inabidi uniombe msamaha. Mkubwa akosei. Makisoko yako uchawi tu. Nyota unawibia wenzio unakuja kulialia tu hapo. Hebu nisikilize bwana. Kuongoza na hao mamizimu yako hayo. Kuongoza mpaka na miti. Habari yako? Namkie. Sio kwamba mchawi, mimi napika na uchawi wako. Tuachane na hayo. Nasikia? Mimi nakuleta, mimi nakuja hapa. Yule msio na nili mlinzi wangu ameshapotea, sijui. Yaani nchi, yani sijui hii nchi. Wewe itakuwa wewe unawapoteza poteza. Sijakuelewa hivi. Mimi nataka nijue wananchi wangu. Wanaangalia kama
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
nitibu.
Unajua nini mwenyekiti? Sawa, ni mwenyekiti. Ila lakini sio kwamba unaniongoza na mizimu yangu. Mizimu yangu inaongozwa na wakina babu zangu, sio wewe. Wewe ongea shida zako, mimi ndazitibu. Kuna shida umefika kwa mganga Kisogo. Kwa mganga Kisogo ndio mimi hapa. Ulikuwa naulizia, umefika.
Unajua Mungu ana nguvu sana. Na ukiangalia anasema fanyeni hilo kweli Ili upate kumiliki ufalme wa Mungu. Katika vitabu vitakatifu inasema, Zaburi sura ya 5 mstari wa kwanza nasema, heri anayeketi katika watu wasio na mzaha. Sawa? Maana yake hapo unamaanisha ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi kuketi na watu wabaya, huwezi kutamani mambo ya dunia, huwezi kuwa na mambo yasiyo na maana yoyote. Hivyo Mungu atakuwezesha kwa kila jambo, kwa kila namna. Si ndio ndugu?
Sawa.
Mungu ni wa ajabu sana, anaweza. Jinsi gani kijana asafishe njia yake? Ni kumwamini na kumtii Mwenyezi Mungu. Anasema yaliyo ya dunia achia dunia, yaliyo ya Mungu mpe yeye, kwa sababu Mungu ndiye mwenye uweza pekee, hakuna mwingine zaidi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mtoto mkarimu yule.
Daïla.
We Richard, nini tena?
Wewe unaomba hela, mimi nakuomba hela kwa nanili hapa hapa tu ni mazingira yangu, nchi yangu hii, nakuomba hela. Wewe ni fara nini? Umbavu na majini ama uganga wako.
Sasa umetukana, ila utarudi tu. Wewe nadhani huyo ndugu yako utamwona hivyo hivyo? Lazima urudi hapa, lazima. Unajifanya eti ni jeuri, ila ujeuri wako kwangu umekwisha. Utarudi, utarudi.
Kumbe na wewe mjinga eh? Umebaki nyuma unafanya nini?
Mchungaji, kwani pete ni shilingi ngapi? Mahali ni shilingi ngapi?
Umeona makalio kule ndio amekuchanganya akili. Kila siku nafundisha kanisani.
Wewe kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Eh? Maana ninayofundisha hayana maneno yote, si ndio? Sikiliza, mambo ya dunia achia dunia, yasiyo ya dunia enda nayo, kwa sababu ni ya Mungu. Fanye mfuate Mungu, achana mambo ya dunia.
We binti,
Hebu njoo.
Abe.
Wewe si binti yake na Bwana Toro?
Ndiyo.
Kumetokea nini nyumbani kwenu?
Hamna chochote.
Sema kweli.
Ndiyo.
Najua unanificha. Baba yako nimemfuma kule. Nimepigwa na wahuni. Binti, sio ni njema.
Huyu naye ni nani? Na mbona ananifuatilia?
Hey, halo.
Sasa hivi ndo nimeingia kitaani sasa, maana alibahatika kupita yule afande Sele yule. Wale wahuni walimuona afande wakaogopa wakakimbia. Na mimi nilipoona hivyo nikapata gap na mimi nikakimbia. Sasa hivi sasa nirudi kwa mwenyekiti. Namwambia mwenyekiti akusanye wahuni wote, awakusanye wahuni wote. Ndio tuwapige kisawasawa na lile rungu langu sasa. Hawanijui. Kama sasa hivi nimeamua hata pombe nitapunguza ili niwashughulikie kabisa. Nimeamua kufanya kazi kisawasawa. Hata kwambia nimekimbia hapa mpaka joto yani. Haya sawa sawa haya. Alafu kingine nimesahau. Unasikia? Jamani wahuni tena.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Hapana mama mchungaji, ni kwa amani tu, maana huyo mtoto namuona tu mtaani kwetu hapa, sijui ni mgeni.
Sele, kwani kuna nini Sele? Mbona kwa vile mpelelezi kama vile polisi?
Mama mchungaji, umenisahau mwezi uliopita hapa nilikuja nikapita hapa nikakuona na mtoto na moyo wako yule mchungaji. Tukaondoka naye tukaelekea kule mashambani. Umenisahau mimi leo?
Unajua nini Sele? Huyu mtoto huyu ni mtoto wa mdogo wangu. Kaja hapa mjini kuja kunisalimia mimi, kunisaidia tu kazi. Unasikia Sele? Huyu mtoto wa mdogo wangu.
Nikajua wahuni, kumbe ni wewe mwenyekiti. Afadhali nimekuona. Na mbavu yangu hapa. Iko sawa. Na wewe umetokea wapi huku? Hizi njia za kama waheshimiwa kama nyie waga hampitaki.
Mimi naona kwamba kama mnaanza kunigeuka, ina maana unataja mwenyekiti sana. Nimekukosea nini?
Nimekosea nini? Unajua mimi nimepatwa na mambo mangapi sasa hivi?
Mimi unajua nilitembea sana. Yaani nilisikia kwamba sikio umepotea, nikaenda kwa mganga huko. Na yeye bila kujitambua akaniomba hela. Ajui kwamba mimi ndo mwenyekiti, mimi ndo nawalinda na mauchawi yake. Mamsukule hapo nilikutana naye mamsukule hapo nakuja na kuona hapo nasema mwenyekiti.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Mbona una roho mbaya? Hela nakupa nyingi sana.
Sasa kiumbe tegekani hilo. Sijui na suruali yangu imetoboka.
Nasikia. Pole sana. Pole sana wananchi wangu.
Ninyenyue sasa mwenyekiti. Mimi bila wewe utoboi, ninyenyue.
Basi sawa mama mchungaji, mimi nilipita hapa mara moja kuwasalimia. Akija huyo mchungaji rafiki yangu sana muda mrefu. Mimi naenda hapo juu kununua vitu vyangu. Haya.
Mama, huyu ni nani? Mwanangu, tuko mahali salama, naomba utulie.
Sawa mama, ila mimi ninaogopa.
Mbona kama sina haki? Niokotee ndala au basi. Twende wote huko.
Niende na vichaa.
Ha?
Niende na vichaa.
Kwa nikabadilisha ile nguo yangu ile kali.
Badilisha ukasalimie bibi yako huko. Analialia njaa. Analialia njaa huku bado napata tumana. Ambosi kama sisi. Wewe nadhani hela
Sema tu umefurahi. Wewe unanitafuta hadi kwa waganga na mimi kumbe ni wa muhimu kwako.